Kile kilichowapa dhana kuwa wanalinda wakazi wa Mathare kiligeuka kuwa ajali iliyoshuhudiwa na wenyeji, mmoja wao akinasa picha hizi. Helikopta inayomilikiwa na idara ya polisi nambari ya usajili 5YNPS ikashindwa kustahimili anga. Maafisa wa polisi waliokuwemo Inspector Martin Ndung'u, Inspector Dennis Oduk, Constable Michael Mureithi na Madip Oshan, raia wa Italia ambaye ni mkufunzi wa urubani, wakaponea chupu chupu. Wanne hao wanaouguza majeraha mabaya walikimbizwa katika hospitali ya Nairobi West baada ya kupata matibabu ya dharura katika hospitali kwenye kambi ya GSU eneo la Ruaraka. Idara ya polisi pamoja na halmashauri ya safari za ndege sasa zimeanzisha uchunguzi kubaini kiini cha ajali hiyo. Aidha, kumekuwa na taarifa tata kuambatana na safari ya ndege hiyo, kwani mbali na kamanda wa polisi jijini Nairobi kusema kwamba ndege hiyo ilikuwa katika operesheni ya kushika doria, duru za kuaminika katika uchunguzi huo zinaarifu Nipashe Wikendi kuwa rubani aliyekuwa akiendesha ndege hiyo iliyogharimu kima cha shilingi milioni 800 alikuwa mwanagenzi anayepokea mafunzo. Wakurugenzi wa kampuni ya Agusta Westland kutoka Italia walioitengeneza na kuuzia serikali ndege hiyo mwezi Aprili mwaka huu wanatarajiwa humu nchini kueleza vipi ndege hiyo mpya imehusika katika ajali miezi 4 baadaye.
Bila ya kufutilia mbali haja ya marubani wanagenzi miongoni mwa maafisa wa polisi kupokea mafunzo, ni muhimu pia kutiliwa maanani rasilimali zilizoko katika idara kabla ya hilo kuafikiwa. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.